Na alipokwisha kubatizwa, mbingu zikamfunukia, Roho akashuka kwa mfano wa hua na kukaa juu yake.
Somo la kitabu cha Nabii Isaya sura ya 42 aya ya kwanza hadi ya 4 na aya 6 hadi ya 7. Bwana asema, tazama mtumishi wangu nimtegemezaye, mteule wangu, ambaye nafsi yangu imependezwa naye. Nimetia roho yangu juu yake, naye atawatolea mataifa hukumu. Hatalia wala hatapaza sauti yake, wala kuifanya isikiwe katika njia kuu. Mwanzi uliopondeka hata uvunja, wala utambi utokao moshi hata uzima. Atatokeza hukumu kwa kweli, hatazimia wala hatakata tamaa, hata atakapoweka hukumu duniani, na visiwa vitaingojea sheria yake. Mimi Bwana nimekuita katika haki, nami nitakushika mkono na kukulinda, na kukutoa uwe agano la watu na nuru ya mataifa, kuyafunua macho ya vipofu, kuwatoa gerezani waliofungwa, kuwatoa wale walioketi gizani katika nyumba ya kufungwa. Neno la Bwana.
Bwana atawabariki watu wake kwa amani, atawabariki watu wake kwa amani. Bwana atawabariki watu wake kwa amani, atawabariki watu wake kwa amani.
Somo la kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 aya ya 34 hadi ya 38. Siku ile Petro akafumbua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Neno lile alilowapelekea wana wa Israeli, akihubiri habari njema ya amani kwa Yesu Kristo, ndiye Bwana wa wote. Jambo lile ninyi mmelijua, lililoenea katika Uyahudi wote, likianzia Galilaya, baada ya ubatizo aliohubiri Yohane. Habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Neno la Bwana.
Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka sura ya 3 mstari wa 15 hadi wa 16 na mstari wa 21 hadi wa 22. Siku ile watu walipokuwa wakingoja yatakayotokea, wote wakiwazawaza mioyoni mwao habari za Yohane, kama labda yeye ndiye Kristo. Yohane alijibu akawaambia wote, kweli mimi nawabatiza kwa maji, lakini yuaja mtu mwenye nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili kuilegeza gidamu ya viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa, na Yesu naye amebatizwa, naye anaomba, mbingu zilifunguka, Roho Mtakatifu akashuka juu yake kwa mfano wa kiwiliwili kama hua. Sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe. Neno la Bwana. Wapendwa, leo kanisa linatualika tuadhimishe sikukuu ya ubatizo wa Bwana wetu Yesu Kristo. Katika kanisa Katoliki tunazo sakramenti 7 ambazo ziliwekwa na Yesu Kristo mwenyewe. Nazo ni ubatizo, Ekaristi Takatifu, kitubio, kipaimara, mpako mtakatifu, ndoa na daraja takatifu. Katika hizi sakramenti, ya kwanza kabisa ni ubatizo, ambayo ndiyo mlango kwa sakramenti nyinginezo. Leo tujikumbushe kidogo. Sakramenti ni nini? Sakramenti ni ishara wazi inayoonekana ya neema isiyoonekana iliyowekwa na Yesu Kristo ili kutuletea au kutuongezea neema rohoni mwetu. Sakramenti ya ubatizo ni nini? Ni sakramenti inayomwondolea mtu dhambi ya asili na dhambi nyinginezo, kufufua roho yake, kumfanya mtoto wa Mungu na wa kanisa. Tukisoma Injili ya Mathayo sura ya 28 mstari wa 19, Yesu anawaambia mitume wake waende kote ulimwenguni na kubatiza watu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu na kuwafundisha yote aliyowaagiza. Ndugu zangu, kwa njia ya ubatizo ndiyo tunapata idhini ya kuingia mbinguni. Hii tunaisoma toka Injili ya Yohane sura ya 3 mstari wa 5. Amini na kuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na Roho Mtakatifu hawezi kamwe kuingia katika ufalme wa Mungu. Ubatizo ni neno la Kigiriki baptizen, maana yake kuzamisha. Ndio maana zamani wakati wa Yohane Mbatizaji walikuwa wanabatiza kwa kumzamisha mtu kwenye maji. Hii ilikuwa ni ishara ya kuwa mtu anaoshwa dhambi zake. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 22 aya ya 16, Anania anamwambia Paulo, simama ubatizwe ukaoshwe dhambi zako. Hii tunaipata pia katika katekisimu yetu namba 1262 kuwa ubatizo unaondoa dhambi na unamfanya mtu azaliwe upya katika Roho Mtakatifu. Swali la kujiuliza ni kwa nini Yesu alibatizwa? Tunajua fika kuwa Yesu ni Mungu, hana haja ya utakaso. Na zaidi ya yote anabatizwa na mtu, yaani Yohane Mbatizaji, ambaye ni kiumbe chake mwenyewe. Na hata mama yake Bikira Maria tunaelezwa kuwa alikingiwa dhambi ya asili ili Yesu akizaliwa asiwe na doa lolote. Yesu alibatizwa ili kutimiza haki yote ambayo ni moja, kudhihirisha kuwa ni mwana wa Mungu kwa ulimwengu. Kuna matukio makuu matatu ambayo Yesu anajidhihirisha wazi kuwa ni mwana wa Mungu. A. Tukio la Epifania, Mathayo sura ya 2 mstari wa 1 hadi wa 12, ambapo mamajusi toka mashariki wanamtolea mtoto Yesu zawadi zao kuonesha heshima kwa utukufu wa Mungu. Hii tuliadhimisha Dominika iliyopita. B. Ubatizo wa Yesu, Luka sura ya 3 mstari wa 21 hadi wa 22. Yesu alipobatizwa, mbingu zilifunguka na Mungu Baba na Mungu Roho Mtakatifu walijidhihirisha wazi kwa ulimwengu. C. Tukio la harusi ya Kana, Johni sura ya 2 mstari wa 1 hadi wa 11. Yesu anaonyesha ukuu na uweza wake kwa kubadili maji kuwa divai. Sababu ya pili kwa nini Yesu alibatizwa? Ili kuthibitisha ubatizo wa Yohane Mbatizaji. Alitaka watu wabadilike na kumgeukia Mungu kwa yeye kuwa kielelezo. Kuna msemo usemao, matendo huongea kuliko maneno. Tatu, kwa nini Yesu alibatizwa? Ili ajiunge na sisi wa dhambi na atuokoe. Aliuzamisha ubinadamu wetu na kuupa maana ubatizo. Ni kwa ubatizo tunashiriki kifo na ufufuko wa Kristo. Tunavaa utu mpya. Hii tunaipata toka barua kwa Warumi sura ya 6 mstari wa 4. 4. Kwa nini Yesu alibatizwa? Ili ayatakase maji ya ubatizo. Ni kwa maji haya kila mmoja wetu anapokea ubatizo na neema zinazoandamana na ubatizo wenyewe. 5. Kwa nini Yesu alibatizwa?
ili atambulishwe kwa watu wote kuwa ndiye yule aliyekuwa anasubiriwa, na hivyo watu wote wamwamini. Wapendwa, tukiangalia katika masomo yetu ya leo yanatutafakarisha juu ya utume wa Kristo ambao unaanza katika ubatizo wake. Katika somo la kwanza, Nabii Isaya anatoa utabiri wa jinsi Yesu atakapokuja atakuwaje. Anaonyesha wazi kuwa ni mteule wa Mungu na ya kuwa Mungu amependezwa naye. Hii inajitokeza pia katika Injili ya leo. Kazi yake hasa itakuwa kutoa hukumu kwa haki. Ni jasiri, hakati tamaa hata vitisho vikitokea, kwa vile atamtegemea Mungu. Na hivi walio katika giza, yaani dhambi, na wafungwa, yaani waliotawaliwa na shetani, wote watawekwa huru. Huu ni mwaliko tunaoupata sisi Wakatoliki na wote tunaomwamini Kristo. Kwa njia ya ubatizo tunapokea nguvu za Roho Mtakatifu tayari kuitangaza habari njema. Hii tunaipata toka Injili ya Luka sura ya 4 mstari wa 18. Ndio nguvu hii ambayo Nabii Isaya anajaribu kutuonesha Yesu kuwa nayo, kuwaweka watu huru. Katika somo la pili, Petro anaonyesha ujasiri wake mbele ya Kornelio na watu wote baada ya kuitwa kwake na kuelezwa jinsi Mungu alivyotaka Kornelio na jamii yake waelezwe juu ya neno la Mungu na juu ya uweza wa Kristo na kufufuka kwake. Na tunaelezwa kuwa siku ile wote walibatizwa na kumpokea Roho Mtakatifu. Kila mbatizwa anapaswa kuwa na ujasiri katika kutetea imani na zaidi sana kuisambaza kwa wengine. Imani sio jambo la kuficha. Tunampokea Roho Mtakatifu siku ya ubatizo, ambaye ndiye anayetupa ujasiri, nguvu na maneno ya kusema. Ubatizo maana yake ni kukubali Mungu atende kupitia maisha yetu. Kornelio na wenzake walikubali ubatizo ili kuruhusu Mungu atende kupitia wao. Katika Injili, Mwinjili Luka anatueleza juu ya tukio la ubatizo wa Yesu uliofanywa na Yohane Mbatizaji. Kuna mambo muhimu yaliyotokea wakati wa ubatizo wa Yesu. Tunaelezwa mbingu zilifunguka, Roho Mtakatifu alishuka juu yake na sauti ya Baba ilisikika, wewe ni mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe. Ni fundisho gani tunapata hapa katika ubatizo wa Kristo? Baada ya wazazi wetu wa kwanza Adamu na Eva kuanguka katika dhambi ya asili, mpango wote wa Mungu kwa mwanadamu uliharibika. Mwanadamu alipoteza ile bahati ya kuurithi uzima wa milele, na hivyo mbingu zilifungwa. Ni kwa njia ya ubatizo huu wa Yesu tunaona mbingu zinafunguka tena upya. Huruma na upendo wa Mungu kwa mwanadamu unaratibishwa upya. Ubatizo wa Yesu unafungua mlango wa mbingu kwa mwanadamu. Ndio ubatizo ambao nasi tumeupokea ili kuwa wateule wa kuingia mbinguni. Mambo yanaanza upya. Nafsi ya Mungu Baba na Roho Mtakatifu wanakuwa wazi. Ni dhihirisho tosha kuwa nasi tunapobatizwa katika Utatu Mtakatifu tunaridhishwa nguvu za kimungu ndani yetu. Tumeona wakati Yesu anabatizwa alikuwa anaomba. Kukubali ubatizo ni kukubali maisha ya sala, kukubali kufundishwa na Yesu Kristo mwenyewe. Sala ni muhimu kwa kila mfuasi wa Kristo. Ni vyema kusali ili yale tunayofanya yaweze kuendana na mpango wa Mungu. Ubatizo wa Yohani ulikuwa ni wa kuondoa dhambi tu. Huu wa Yesu Kristo ni zaidi. Licha ya kuondoa dhambi ni kuwa unatufanya washiriki wa Kristo, watoto wa Mungu na wa kanisa, hekalu la Roho Mtakatifu na washiriki katika kumtangaza Kristo ulimwenguni kote. Ubatizo ni utambulisho wa thamani tuliobeba. Unaweka alama isiyofutika milele. Tunavaa upya hali ya kimungu katika maisha yetu. Ni katika ubatizo tunashiriki zile ofisi kuu tatu za Kristo kwa kupakwa Krisma takatifu. Tunakuwa makuhani, manabii na wafalme. Tunakumbushwa kuwa wasafi kiroho tunapopewa kitambaa cheupe, kuwa taa iwakayo ili kufukuza giza la uovu tunapopewa mshumaa unaowaka, kuwa wasikivu kwa Mungu na watangazaji wa Injili yake katika ile sala ya Efatha. Katika ubatizo nasi tunatamkiwa maneno yale aliyotamkiwa Yesu, wewe ni mwanangu, nimependezwa nawe. Haya ni maneno ya faraja, upendeleo na uteuzi. Tunapaswa kuthamini sana ubatizo wetu na kuutunza, kwani Mungu ametuthamini. Ni katika ubatizo Mungu anajivunia uwepo wetu. Wakati wa Krismas tulisherekea zawadi ya ukombozi wetu. Katika ubatizo wa Kristo tunasherekea uwezo wetu katika kuushiriki huu ukombozi. Ukisoma Injili ya Yohane sura ya 3 mstari wa 16 tunaambiwa Mungu aliupenda ulimwengu na akamtuma mwanaye Yesu Kristo ili tumwamini. Kukubali ubatizo ni ishara ya kumwamini Kristo tayari kuanza safari ya kuelekea kwenye uzima wa milele. Ubatizo wa Kristo unatakatifuza maji ambayo kwayo tunabatizwa. Twaweza kuushiriki huu ubatizo, lakini kuuishi ikawa changamoto. Ubatizo uko wazi kwa kila mmoja apendaye kwa nafsi yake, haubagui. Ukisoma Luka sura ya 3 mstari wa 21, ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa. Huu ni mwaliko kwa yeyote aliyekwisha batizwa kutengeneza mazingira mazuri ya kumvutia ambaye bado hajabatizwa atamani naye kuona umuhimu wa kubatizwa. Ukisoma katekisimu yetu namba 1246 inasema, mtu yeyote ambaye bado hajabatizwa anaweza kubatizwa ili mradi awe na nia hiyo. Katika tukio la leo la ubatizo wa Yesu, ni vyema tukaangalia kama tunaishi ipasavyo ahadi zetu za ubatizo kwa wale ambao tumekwisha batizwa. Kama nilivyosema, kuuishi ubatizo ni changamoto. Shetani naye anatumia mbinu mbalimbali ili kutuvuruga. Lakini Yesu anatuonyesha wazi kuwa kwa njia ya sala tutaweza kupambana na yote hayo. Tuombe ili tuweze kujaliwa neema ya kuishi vyema ubatizo wetu ili baadaye tukashiriki utukufu wa mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo.